Wetu wa UWT mkoa huu wa Dodoma, Bi Neema, Mama Neema Majule, ndugu katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma Pili Agustino, katibu UWT Dodoma, ndugu yangu mjumbe wa baraza la UWT Taifa na vile vile mbunge wetu wa Songwe viti maalum amejumuika nasi hapa, secretariat ya UWT makao makuu, ndugu zanguni viongozi mbalimbali, wajumbe mbalimbali, ndugu zanguni wana mazoezi, mabibi kwa mabwana, CCM oye! Ninayo heshima kubwa kuwashukuru sana kwa ratiba hii ambayo leo tumeitamisha hapa ya kufanya mazoezi. Ndugu zanguni, sote tunajua kwamba mazoezi haya yalitamkwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati huo akiwa makamu wa rais. Kwa sasa ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Alitupa faida za mazoezi na sote tunajua faida za mazoezi. Zimeelezwa na katibu wa Chama cha Mapinduzi Dodoma, lakini vile vile zimeelezwa na viongozi mbalimbali ambao wameongea nasi. Mazoezi yana faida nyingi na mazoezi ni hazina ya afya. Ukifanya mazoezi utafanya mwili wako uwe na afya njema na uweze kutimiza ndoto zako, lakini vile vile uweze kukamilisha yale ambayo umejipangia katika maisha hapa duniani. Sambamba na hilo, sasa hivi tuna mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19. Unapofanya mazoezi unaimarisha mfumo wa upumuaji, mapafu yako yanakuwa yanapitisha hewa nzuri. Kwa namna moja au nyingine pia inasaidia wewe kujiimarisha kiafya. Ndugu zangu wana mazoezi, viongozi wote tulioko hapa wa chama na serikali, lakini vile vile wana mazoezi wote ambao tumekusanyika hapa, nitumie fursa hii kuendelea kuwapongeza sana wenyeji wetu UWT mkoa wa Dodoma. Wameeleza wao wanafanya mazoezi kila Jumamosi. Hivyo ni wito wangu nikiwa katibu mkuu Umoja wa Wanawake wa Tanzania unaotokana na Chama cha Mapinduzi, tutumie fursa ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi kufanya mazoezi katika mikoa yetu yote kupitia jumuiya yetu hiyo ya wanawake Tanzania. Tuweke hazina kila sehemu. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa vitendo kabisa. Ndugu zanguni wana mazoezi, nimshukuru kila mmoja kwa namna mlivyojitokeza. Natambua wazi hapa tumekuwa na walimu, tena kuna walimu wa mama na wa baba, wote wametufundisha mazoezi ya kila namna. Kwa namna moja au nyingine, napenda sana kuwashukuru wana Dodoma, hakika mmeitendea.
Peter Majule, mimi ni mwenyekiti wa UWT wa mkoa wa Dodoma. Tumekuja hapa wanawake wengi mnaowaona pamoja na watu wengine kuja kufanya mazoezi. Tumehamasishwa na katibu wetu mkuu mgeni Dr. Phyllis ndiye ametuhamasisha. Kwa hapa tuko wote mkoa wa Dodoma pamoja na makao makuu, wanawake wote tuko hapa tunafanya mazoezi. Na tunafanya mazoezi kufuatilia tamko alilotamka rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Alitamka akiwa makamu wa rais ya kwamba wanawake fanyeni mazoezi. Ni maagizo mengi ambayo Mama Samia ameyatoa na sisi tunataka kuyatekeleza. Kama alivyosema kazi iendelee, wanawake wanaendelea na kazi. Lakini pia amesema juu ya kufanya mazoezi, sisi wanawake tunamuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, tumejitokeza kwa wingi kuja kufanya mazoezi. Kuna faida kubwa ya kufanya mazoezi. Faida ya kwanza kabisa ni kuweka miili yetu katika afya njema. Miili ikiwa inafanya mazoezi inakuwa na afya njema. Na sio tu kuwa na afya njema, sasa tunapambana na janga la Corona. Kwa hiyo miili ikifanya mazoezi tunapambana moja kwa moja na janga hili la Corona. Lakini pili, mtu anayefanya mazoezi anakuwa active pia katika kazi. Hivyo wanawake wa Dodoma tumewahamasisha wafanye mazoezi kila siku, lakini kwa pamoja tutakusanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi hapa uwanja wa Jamhuri ili kuweza
Mapinduzi wa mkoa wa Dodoma pamoja na wajumbe wako wa kamati ya siasa na kamati ya utekelezaji.
Na mimi nikiwa kama mjumbe wa baraza nimeshiriki ili kuweza kutia pia hamasa kuona kwamba wanawake wengi na wananchi wengi wanakuwa na uitikio wa mazoezi.
Mwenyekiti tafadhali, mwenyekiti wa UWT wa mkoa. Ndugu katibu mkuu, mbele yako ni vijana, watu wazima wenye rika la kati, lakini kuna mwenye umri wa miaka 80 namuona pale mama yangu mpendwa.
Kulingana na janga hili tulilonalo la Corona, tunaambiwa kwamba tufanye mazoezi ili kuweza kuboost kinga ya mwili. Kwa unapokuwa na mwili wenye mazoezi unakuwa na afya nzuri, kitu ambacho kinakufanya mwili wako uwe na wepesi wa kupambana na maradhi.
Leo hii wameitikia wito wa
Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa Watanzania wote, wanawake wote wa taifa hili wajitume kwenye mazoezi. Sisi wanawake ni wavivu sana kwenye mazoezi, lakini tukumbuke kwamba unapokuwa na mazoezi unakuwa unaweza, yani hata akili inakuwa iko sharp.
kidogo, tafadhali, kuna video inachukuliwa.
Kwa hiyo mimi niseme natoa wito, nahamasisha wanawake wote wote wote, hata kule mkoani kwangu Songwe wahamasike kuona wanapenda mazoezi. Na nadhani hili zoezi limeanza hapa Dodoma, lakini naamini na kwa mkoa wa Songwe pia wanaendelea na zoezi kama hili hili. Kwa hiyo niseme tunamshukuru sana Katibu Mkuu mama yetu kwa kuweza kutuhamasisha sisi wanawake kufanya hili zoezi. Asante.